Ya upadri hapa Tanzania, tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadri hapa Tanzania. Ee Mungu Baba, tunakushukuru kwa zawadi hii kubwa. Tunakukiri wewe Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Wakristo wote wa Katoliki tufurahi wote. Wakristo wote wa Katoliki tufurahi wote, tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadri hapa Tanzania, tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadri hapa Tanzania. Ulituletea watawa mashuhuri wenye ujasiri mkubwa, wanashirika wa Roho Mtakatifu walikuja huku kwetu. Wakristo wote wa Katoliki tufurahi wote. Wakristo wote wa Katoliki tufurahi wote, tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadri hapa Tanzania, tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadri hapa Tanzania. Twakushukuru kwa kuongezeka imani katika kanisa inayoonekana katika wingi wa wale watawa na wapendwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya kila siku. Leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2019, siku ya Ijumaa, juma la 12 la mwaka C, mwaka wa kanisa. Leo ni sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya ya 3 hadi ya 7. Yesu aliwaambia mfano huu: Ni nani kwenu Mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewacha wale 99 nyikani, aenda akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona, umweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, naomba ungane nami katika kutafakari injili hii tuliyoisikia hivi punde. Katika injili hii Yesu anatoa mfano wa kondoo aliyepotea, akiwa analenga ujumbe wake kwa Wafarisayo na watoza ushuru, lengo likiwa ni kwamba awakosoe mawazo ya Wafarisayo, lakini pia awatie moyo watenda dhambi waliokuwa wakimsikiliza yeye. Kwa jinsi mazingira yalivyokuwa, Wafarisayo walivyomwona Yesu akiongea na akiwafundisha watoza ushuru na watenda dhambi, wao walikwazika, na hii iliwafanya wakereke. Sasa swali ni kwamba kwa nini hawa Wafarisayo wakereke? Kwa nini Wafarisayo wakwazwe na kitendo cha Yesu kuongea na watenda dhambi? Kwa kweli jibu lipo katika fikra zao. Kwa namna Wafarisayo walivyofikiri juu ya utakatifu wa Mungu na kwa namna walivyofikiri juu ya maisha ya mtu binafsi katika uhusiano, akiwa katika uhusiano na Mungu, waliona kosa katika watenda dhambi. Kwa Wafarisayo, Mungu alikuwa mtakatifu sana, na hivi ilibidi kila mtu awe mtakatifu kama alivyo yeye Mwenyezi Mungu. Na hivyo walimchukulia Mungu kama Mungu anayewachukia watenda dhambi. Na kwa hivyo wao Wafarisayo walijaribu katika maisha yao kuwachukia watenda dhambi kama Mungu alivyofikirika kwao kama anachukia watenda dhambi. Na hii iliwafanya wawatenge watenda dhambi. Na hii iliwafanya wachukia hata wale walioonekana kuchanganyikana na watenda dhambi. Kwa hiyo Yesu aliyagundua mawazo yao, ikabidi atoe mfano juu ya kondoo aliyepotea. Na katika mfano huu Yesu anaonesha furaha ya Mwenyezi Mungu katika kumpata kondoo aliyepotea. Anailinganisha furaha hii na furaha ya mchungaji anayembeba kondoo mabegani mwake na kisha kufanya sherehe na watu wake. Ndugu yangu, katika maisha yetu hapa duniani, huenda hata sisi tukawa na fikra kama za Wafarisayo. Huenda hata sisi tukawaona watenda dhambi kama watu ambao hawafai. Huenda hata sisi tukawa tunawachukia watenda dhambi. Lakini siku ya leo Yesu anatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda sana watenda dhambi na anafurahi sana pale anapoona watenda dhambi wanatubu. Kwa hiyo anatualika hata sisi tuwe na moyo pia wa kuwapenda watenda dhambi, tuwaonee huruma watenda dhambi, ili kwamba katika kuwaonea huruma tuwaweze kuwavuta waje waungane na sisi katika kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hiyo ndiyo huruma ya Mungu ambayo Yesu Kristo anaihubiri kwetu leo hii. Hiyo ndiyo huruma ya Mungu ambayo Yesu Kristo anaitangaza kwetu leo hii. Kwa hiyo kwa siku ya leo ya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, nafurahi kuambia kwamba Mungu anatupenda, lakini pia nawatieni moyo ndugu zangu wa Kristo kwamba tuzidi kuishi Ukristo, tuzidi kumfuata Mwenyezi Mungu na tuzidi kuwavutia watu wote kwake. Na hiyo ndiyo habari njema ambayo nimekuandalia katika tafakari hii. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Paulus John Kawa, ni frateri wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kwa sasa nipo mwaka wa 3 wa falsafa hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua Ntungamo.
Mnayohitaji mtapewa. Utafute ufalme wa Mungu na haki, usisumbuke tuleni vitu tuvae, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni ajua yote mnayohitaji.